Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi kataba alaina siyama Ramadan la'allana nattaqi, wassalatu wassalamu ala alqail as-sawmu junna wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu unachokipenda Futari la Moyo. Katika vipindi vilivyotangulia tumeweza kueleza ni nini Ramadhan, mambo gani ambayo kwamba yako ndani ya Ramadhan. Tumeweza kuona nguzo vile vile za saumu, na leo insha Allah mgeni wetu ambaye kwamba ni Ustadh Hussein Arriyaadhwy ataweza kutuelezea ni mambo gani ambayo kwamba yanafanya saum iwe wajibu kwa mtu au sharti za wajib kwenye saum, shurutul wujub. Karibu sana Ustadh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, sharti zipi ambazo kwamba ziko kwenye Ramadhan? Kwa sababu wewe si mgeni kwenye studio zetu hizi, insha Allah hatutaingia sana kwenye kukujulisha au kufanya taarifa, tutaingia sana kwenye mada.
Naam. Naam. Naam.
Sharti zipi ambazo kwamba ziko kwenye somo?
Naam, katika saumu sharti ziko sampuli mbili. Kuna shurutu siha, kuna shurutu wujub. Tutaangalia shurutu wujub. Shurutu wujub wanazuoni wanatuelezea kuwa ni sharti tano, sharti ambazo kwamba zapaswa mtu kufunga. Yaani mtu awe na sharti kama hizi ndio awe mwenye kufunga.
Tayeb.
Sharti kama hizi ni tano, namna ambavyo kwamba tumetaja. Sharti ya kwanza ni alislam, mtu lazima awe ni Muislamu ndio pale awe ni mwenye kufunga. Akiwa ni Muislamu anapaswa kufunga. Sharti ya pili ni at-taklif, mtu awe ambaye kwamba amekalifishwa na sheria. Na hapa kwa at-taklif inakuja kugawanyika sampuli mbili. Kuna at-taklif maana yake al-baligh al-aqil. Kuna yule ambaye kwamba mtu amekalifishwa na sheria. Yule ambaye kwamba amekalifishwa na sheria, yule ambaye kwamba amebalighi na ana akili, anajifahamu, ana akili zake vizuri, anafahamu hili nikilifanya halifai, hili nikilifanya lafaa, na amebalighi, huyo anapaswa kufunga. Sharti nyingine ni al-itaqatun, mtu awe na uwezo wa kufunga, asiwe ni mgonjwa. Na kuwa na uwezo hapa hatumaanishi kuwa ni uwezo wa kifedha. Mtu atasema mimi sina cha kufuturu, sasa mimi sitoweza kufunga. La, uwezo ni uwezo wa kiafya, yani mwili wako waruhusu uwe mwenye kufunga. Kisha sharti nyingine, na hii sharti ambayo kwamba inafuata yaungama, yani kama yafungamana na hii asiha, mtu kuwa na afya. Mtu akiwa na afya zake, basi huyu anapaswa kufunga maadamu yeye ni Muislamu, amekalifishwa na sheria, ana uwezo na ana afya, basi huyu mtu kama huyu ni wajibu kwake kufunga, yampasa kufunga. Kisha sharti ambayo kwamba ni ya mwisho, al-iqamatun, awe ni mkaaji wa yani awe ni mkaaji wa mji. Msafiri hapa, yani msafiri yule ambaye kwamba anasafiri, kufunga kwake si lazima. Akitaka aweza akafunga, akitaka aweza akafuturu. Namna ambavyo kwamba kuna hadithi ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza, kuna mtu alimuuliza, ya Rasulullah, mimi ni mtu wa kusafiri sana na mimi napenda kufunga, je, nitafanya vipi? Mtume akamwambia, ukitaka funga, ukitaka futuru. Kwa hiyo hii yatupatia sura kuwa yule ambaye kwamba anasafiri akitaka anaweza akafunga katika safari yake, na akitaka anaweza akafuturu akala. Na hapa kwa msafiri kuna watu sampuli mbili wenye kusafiri. Kuna yule ambaye kwamba anasafiri kabla ya alfajiri na kuna yule ambaye kwamba anasafiri baada ya alfajiri. Sasa yule ambaye kwamba atasafiri kabla ya alfajiri, huyu akitaka anaweza funga, akitaka atafuturu. Lakini yule ambaye kwamba anasafiri baada ya alfajiri kuchomoza, huyu ni yapaswa kwake kufunga, lakini ikiwa hatojikalifisha, ikiwa safari itakuwa ni ndefu, atapata dhiki, basi ataruhusiwa kukula. Lakini safari ikiwa ni ndogo, Basi huyu anapaswa afunge, maana asafiri baada ya alfajiri. Lakini yule ambaye kama asafiri kabla ya alfajiri, huyu anaruhusiwa kula katika safari yake. Hizo ndizo sharti ambazo kwamba zampasa mtu kufunga, shurutul ujub saum.
Naam, shukran ustadh kwa kutuelezea shurutu wujub.
Naam.
Zaweza zikachanganya, kuna shurutu siha na shurutu wujub, lakini kama alivyotufafanulia ustadh ni kuwa shurutu wujub ni zile ambazo kwamba zinakupasisha wewe kufunga, yani saumu iwe wajibu kwako, kuna sharti fulani ambazo kwamba ametueleza ustadh, hizi sharti tano ndo zinafanya saumu iwe wajibu kwako wewe na mimi kama sheria yetu ya Kiislamu.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, zidi kutufuatilia katika durusi zetu hizi, chaneli yetu hii, subscribe, share ili upate masomo mengi na zaidi ambayo kwamba tumeweza kukuandalia katika mwezi kama huu. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.